Naona kina Mama Morris na kina Mama Christine wamefurahi sana kuona mwenzao. Tunashukuru. Are we ready for the word? Let's bow our heads. Father, we bless your name. I pray that your Holy Spirit will stir up the waters in this place. We thank you for the grace that is functional at this altar. I pray that I'll not struggle, I will sail through the same, and your people will receive what has been ordained for them before time. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Tumekuwa na function jana. Kwa neema ya Bwana Mungu amenisaidia kukusanya ujumbe na kuandika katika kitabu. Na jana tuliweza kuzindua rasmi kitabu Divine Approval. Amen. Which is dedicated to the body of Christ, especially the young ministers. Kwa sababu young ministers of our time wanahitaji some proper guidance, wasije wakaenda visivyo. Na kitabu hiki kitasaidia mtu katika generation yetu arudi katika purposes za Mungu ambazo alimkusudia kutoka awali. Kwa hivyo nimeshukuru sana kupata nafasi ya kusimama kwa madhabahu hii kwa mara ya kwanza baada ya kulaunch kitabu hiki. Ni katika madhabahu haya ambapo mimi nilikuja na nikatoka hapa nikapanda ndege kwa mara ya kwanza. Na hivyo hivyo leo kuzindua kitabu, kabla kiende kwa mtu yeyote mwingine, nimewezeshwa kukanyaga hapa. Mama atatamka neno juu ya huduma hii ili hata wana wa nyumba hii wakikisoma na mwili wa Kristo ukikisoma uwe na mafuta yanayotoka juu yakitiririka hadi kwa pindo la vazi. Mungu apokee utukufu kwa yote. Let's appreciate Jesus. Amen. Sasa let's get into the word of God. I believe you have your Bible, you have your notebook and a pen. Sometimes I teach, sometimes I preach and prophesy, sometimes I do all those. So Bwana atusaidie vile kutaenda leo, na Mungu atatubariki. Ujumbe tulio nao leo, let the donkeys be found. Hallelujah. Ambia mtu, let the donkeys be found. Yes, let them be found yaishe. Wacha hao punda wapatikane. Tujue Mungu ana nini, wacha wapatikane. Tumesumbuka ya kutosha. Samueli, 1 Samuel chapter 9 verse 20. 1 Samuel chapter 9 verse 20. And then we shall read a few more scriptures and then we shall continue. The Bible says, but as for your donkeys that were lost 3 days ago, do not be anxious about them, for they have been found. Hebu tusome pamoja. 1, 2, 3, go. But as for your donkeys that were lost 3 days ago, do not be anxious about them, for they have been. And on whom is all the desire of Israel? Is it not on you and on all your father's house? Some will say amen. Give me Matthew 21 verse 3. Matthew 21 verse 3. What does the Bible say? Mashatalabakaya Lehentabasaya. Mathayo 21 verse 3. What does the Bible say? And if anyone says anything to you, you shall say, the Lord has need of them, and immediately he will send them. Maybe you give us verse 2 to get the full picture. Let's start from verse 1. Yes. Now when they drew near Jerusalem and came to Bethphage at the Mount of Olives, then Jesus sent two disciples, saying to them, go into the village opposite you, and immediately you'll find a donkey tied and a colt with her. Loose them and bring them to me. And if anyone says anything to you, you shall say, the Lord has need of them, and immediately he will send them. Zechariah 9:9. Zechariah 9 verse 9. What does the Bible say? Mayanta kahandi bosaya. Zechariah 9:9. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you. He is just and having salvation, lowly and riding on a donkey, a colt, the foal of a donkey. Mtu aseme amina. Sasa fungua sauti tena useme, let the donkeys be found. Amen. Now, nitachanganya hizi lugha ili tutembee tu pamoja. Sema amina. I'm speaking about the donkeys in a context of a grace. A grace, a gift, or an office. A donkey not as an animal. Bwana asifiwe. And I believe God is going to speak unto our lives in a deeper way. Bwana asifiwe. So Samuel chapter 9 verse 20 speaks of a story about Saul, who was looking for his father's donkeys. You may project the scripture there as we continue. And it's a long story ambapo punda wa Kish, baba ya Samueli, baba ya Sauli, walikuwa wamepotea. Sema amen. Na wale punda walipopotea, hawakupotea kwa sababu ya uchochole wa mfugaji. Kiswahili cha mpwani utakishika vizuri. Sema amen. Punda hawakupotea kwa sababu ya uzembe wa mchungaji. Sema amen. Punda walipotea kwa kusudi maalum la kiungu la Mungu, ili Sauli akutane na Samueli. Sema amen. So asubuhi ya leo, kabla hatujaendelea mbali, ili Sauli aingie katika ofisi yake ya kusudi la Mungu, hao punda na wapatikane. Sema amen. There is no coincidence in the spiritual realm. Everything happens for a purpose. Sema amen. Coincidence ni hapa chini ya jua. I met so and so in town by coincidence. We met in a matatu by coincidence. But in the spiritual realm, there is no coincidence. Everything happens for the good purpose of our good Lord. Sema amen. Hata mimi kusimama hapa leo, I'm not here by coincidence. Sema amen. I'm not here because I don't have a place to preach.
I have an altar in Kilifi. Jina la Bwana libarikiwe. So nipo kwa kusudi maalum la Mungu. Na uko hapa wewe si kwa bahati mbaya au bahati nasibu, uko hapa kwa kusudi maalum la kiungu. Na lile kusudi lililowekwa tangu awali kwa ajili ya maisha yako, wakati wake wa kutimia ukifika, punda lazima watapatikana. Sema amen. Hao punda watapotea, na kupotea kwake si kwa sababu kuwe na hasara. Watapotea katika divine arrangement of God, ili kwamba wakati ukifika wapatikane. So I pray, let the donkeys be found. The donkeys that have made you sleepless nights. Hallelujah. The donkeys that have made your prayers like they are hitting somewhere hard. Let the donkeys be found. Let the donkeys be found to that family that has been praying for a certain issue for a while. Let the donkeys be found. Let the donkeys be found to that young man who has been praying for a spouse, has been praying to settle in a holy matrimony. Let the donkeys be found. I provoke heavens now. Hao punda mahali walikopotea, majira ya kupatikana kwao yamefika kwa jina la Bwana, na waonekane. Sema amina. Sasa Sauli ametoka kutafuta punda wa baba yake Kish. Sema amen. Wameenda na mtumishi mmoja mtumwa pamoja na gudulia la maji na mkate kiasi kwenda nyikani kutafuta punda. Haleluya. Punda ukiwapigia mbinja hawajui. Punda ukiwaita kwa majina hawasikii. Lakini wanaenda kutafuta, maana hao punda ni lazima wapatikane. Bwana asifiwe. Na wale mliwahi kuchunga chunga, mnajua wakati ni wewe umepoteza, itabidi utafute na upate. Bila hivyo hakuna sima nyumbani. Bila hivyo hakuna kitanda hapo. Sema amina. So nina hasira ya kiungu, maana kuna watu hapa wametafuta tafuta kwa muda wa kutosha. Hao punda na wapatikane. Kuna kabinti amekaa kwa nyumba ya Bwana kwa muda wa kutosha. Sema amina. Majira yanaenda yakirudi, yanaenda yakirudi. Nimekuja kufungua kichaka kimoja kilichoficha punda wako, wafunguke, wapatikane, warudi nyumbani. Sema amina. Hebu fungua sauti useme, let the donkeys be found. Sema amen. Upande huu I say, let the donkeys be found. Ah, the higher your amen, the closer your donkeys. Let the donkeys be found. Ninyi mnaonekana mtapata kuchelewa. Hebu tuone, let the donkeys be found. Nyumba yote, 1, 2, 3, go. Let the donkeys be found. Rasekitahanda bazaya. So Sauli wanatafuta punda kwenye vichaka hivyo na kwenye mabonde, lakini hakuna dalili mpaka akiba ya mkate imeisha. Sema amen. Mpaka gudulia la maji limeisha, punda hawajapatikana. Itakuwaje? Usiku umepita, asubuhi imeingia, punda hawajapatikana, hawajakula, hawajakunywa, punda hawajapatikana. Sema amen. Hakuna network nyikani, baba yao anashindwa kuwatafuta wanawe. Hoja imeanza kubadilika, imetoka concern si ya punda, sasa ni ya mwanangu na mtumishi wangu. Wako wapi wanangu? Punda wamepotea na mwanangu amepotea. Nadai punda wapatikane. Jina la Bwana libarikiwe. Katika hiyo hali, yule mtumishi akapata ufunuo, akamwambia Sauli, Tuulizie, kuna mtumishi wa Bwana ambaye ni Samueli. Huyo husikia kwa Mungu. He is an accurate prophet. He is a seer. Anaona kutoka kwa Bwana, haongei za kwake, hasemi hoja za tumbo lake, anaongea hoja zinazotoka kwa Bwana. Tuulizie, kuna nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nahisi vile nimeingia hapa, hata kuna punda za kwangu fulani fulani zitaanza kupatikana, maana kuna nabii katika hii boma, kuna nabii wa kike ndani ya hii nyumba. Kwa sababu ya kukutana na yeye, punda zangu na zako zipatikane. Sema amen. Kuna manabii waliochafua, lakini Mungu ana manabii wake waliosazwa. There are remnants amongst the prophets. There are remnants amongst the youth of our generation. Si wote wamechafuka Bwana. Sema amina. Kunao vijana bado wameitunza imani. Kunao mabinti bado wamejitunza kwa ajili ya lile agano lililofichwa ndani yao. Wanapaka wanja na wenzao, lakini wapo waliosalia. Wanaweka wivu kama wale waliojichanganya, lakini kunao waliosalia. Na wale ambao wako hapa na wamelitunza agano, punda zako zinapatikana kuanzia saa hii, zitaanza kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe. So yule Sauli hakubishana sana na mtumishi, akamwambia sasa, kuona mtumishi vile nilivyofunzwa, hatuwezi ona mtumishi mikono mitupu. Lazima tukimuona tuwe na fungu la nabii. Bwana asifiwe. Sasa Sauli anatamani kumkuta Samueli nabii, lakini hana fungu. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, kama kweli ule wakati punda zimepotea ni wakati uliopangwa katika ratiba za kimungu, hata kama huna fungu, unabii utatoka. Unabii utatoka. Unajua hawa manabii hawako katika ofisi za kuandikwa, hawako katika ofisi za revenue. Sema amina. Wako katika ofisi za kiungu, wamewekwa na Mungu, mlipaji wao ni Mungu. Wanavaa kwa yeye, wanakula kwa yeye, wanaishi kwa yeye. Uwe una fungu ama hauna, kama unajua huyo nabii amewekwa kwa ajili yako, mwendee na moyo uliofunguka. Unabii utamtoka, fungu baadaye. Lakini tafuta fungu wewe, wacha aibu. Tafuta fungu. Tafuta fungu, usilete hizo, usituzoee sana. Nasema fungu si lazima, lakini siwezi endelea, wewe usije bila fungu. Ambia mtu tuheshimiane. Ambia mtu heshimu madhabahu. Sema amen. So Saul was troubled, but the servant told Saul, don't be worried, I have something. Nina kaakiba hapa. Amen. Nina akiba zangu mimi. Mshahara niliopata mwezi uliopita, nina akiba zangu nilikuwa naendelea kuweka weka. Nioe, nitakuchotea kidogo upate fungu la kuona nabii. Ni vizuri kuwa na akiba. Kikiumana itasaidia. Kuombea kwa Bwana hautakaukiwa kila wakati. Wakati watu wamekaukiwa na kuishi kwako na kuwe na akiba. Wakati watu wamekatwa mishahara, naomba kwa nyumba yako kuwepo na akiba. Wakati limzee lako alieleweki eleweki, unajua leo ni Father's Day, lazima wanaume tuambiane, kuna mibaba mingine inajisahau kimajukumu wakati mwingine. Wakati mubaba huyo amejisahau, mama pata akiba. Hautakaukiwa kwa jina la Bwana.
Hautaishiwa kwa jina la Yesu. Naomba kikapu chako kisiishe unga na chupa yako ya mafuta isikauke, na paweko na akiba. Hautaishiwa na sadaka kwa jina la Bwana. Hautaishiwa na house rent kwa jina la Bwana. Hautaishiwa na school fees za watoto. Kama Bwana aishivyo, neema ya kinabii ya nabii wa nyumba hii ikufikie kwako, kuwe na chemichemi. I want to hear a shout in the house. Let the donkeys be found. Hallelujah. For Saul to meet his God-ordained purposes on earth. Let the donkeys be found. Mashatalabasaya. Akapata ujasiri wa kumwendea nabii. Wakafika wakauliza, je, nabii yupo? Wakaambiwa nabii yuko area. Sema amen. Hata mimi nimekuja na timing zangu nzuri nzuri. Nabii yuko area. Wiki iliyopita ibada kama hii hakuwepo. Leo yuko nabii, yuko. Nabii yuko mtaa leo. Hebu changamkia Yesu vizuri. Kitabu changu kitatamkiwa baraka, maana nabii leo yuko area na manabii wasaidizi wapo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. So Sauli kwa ujasiri wa kutiwa moyo na watumishi. Naomba Bwana atupe watumishi wenye akiba. Tupate watumishi ambao hata kama kuna upande wa ukame kwetu kifedha, atakuwa na akiba. Sema amina. Tupate watumishi ambao mission haitakwama, akiwepo atalipa nauli ya ndege, tutakwenda. Na ya ndege ikikosekana, alipe ya SGR, tutakwenda. Na wabazo wa SGR akikosekana, lipeni basi, bado tutakwenda. Hatujainuka sana kukataa njia tulizoanzia. Hata kama Bwana ametufikisha kwa ndege, bado kinatwa sako twaweza panda ikibidi. Sema amina. Bora injili iende mbele. Sasa kama amekosekana mtumishi wa kulipa ndege, si apatikane mtumishi mwenye akiba ya SGR. Akikosekana wa akiba ya SGR, yule wa basi apatikane. Kwa vyovyote vile tupate mtumishi mwenye akiba. Natamka kwa jina la Bwana, wale watumishi wenye nafasi kubwa kubwa, mkitugomea, kuna wenye nafasi ndogo watasimama. Ninaachilia neema ya mtumishi mmoja kupatikana wakati kuna hitaji la kinabii. Shatalabakaya. Yule mtumishi akasema, nina akiba kama hitaji yangu kakunitosha mimi, lakini kwa sababu na haja ya kumuona nabii kwa swala zima la punda waliopotea, nitaitoa hiyo akiba. Sema amen. Asanteni ninyi mnaotoa akiba zenu kwa ajili ya nyumba ya Bwana, mahitaji yake yatimizwe. Mungu wetu awafadhili. Mungu wetu awabarikie, awaangazie nuru ya uso wake. Huko kwenye mtandao unatufuatilia, umesapoti huduma kwa miaka mingi. Mungu akupe miaka mingi ya heri. Bwana aliondoe jangwa mbele yako, na kama kuna jangwa akuandalie vidimbwi vya maji katikati ya jangwa lako. Naomba Bwana apate watumishi waaminifu watakaofungua hazina za akiba zao kwa ajili ya kusudi la Mungu litimie. Pigie Bwana makofi mazuri. Shatalabaka. Kaenda akamuona Nabii Samueli aliyeko kwenye karamu. Nisikae sana hapo maana na safari, nataka tuende pamoja. Sema amen. Lakini tamko Nabii Samueli alilomtamkia Sauli ni kwamba najua unafadhaika juu ya punda za baba yako zilizopotea, lakini relax, sema amen. Tulia, jina la Bwana libarikiwe. Maana hivi ulivyotokea mbele za uwepo wa Bwana katika karamu hii, moyo wako na utulie na kuhakikishia hao punda hapa tulipo wameshapatikana. Kwa hivyo baba yako hana wasiwasi wa punda, na kwa vile uko mbele za Bwana hana wasiwasi wako. Uko salama kwa jina la Bwana. Wale ambao umeingia kwenye ibada na una moyo wa wasiwasi juu ya mambo kadha wa kadha, ninatamka kwa jina la Bwana, moyo wako na upate kutulia. Punda wamepatikana. Moyo wako na uridhike, punda wamepatikana. Pokea neno kwa amani, punda wamepatikana. Huzuni yako na ikutoke, punda wamepatikana. I declare under the anointing, let the donkeys be found. As I speak on this altar, let the donkeys be found. Let your troubles settle now, because the donkeys are going to be found. And the breaking news as at now is that the donkeys have been. Shatalabakaya. Metafuta wachumba sana, na unayehitaji si mchumba ni mume, na apatikane kwa jina la Bwana. Sema amina. Metafuta ofisi kubwa kubwa muda mwingi, na unachohitaji ni pesa. Pokea biashara ya kukulipa zaidi ya ile ofisi kwa jina la Bwana. Let the donkeys be. Weka mikono kwa kifua chako, sema punda wangu amepatikana. Wale wa Kiswahili cha Nairobi, semeni punda zangu zimepatikana. Vyovyote vile grama itakorektiwa mbele mbele. Pokea haja ya moyo wako. Waliokwama kihuduma, munakwamka sasa, punda zimepatikana. Waliogomea mazoezi ya kwaya, amkeni tuje tuendelee, punda zenyu zimepatikana. Rezeka talabozaya. Kuna sauti moja hapo kwa kwaya ina upungufu wa waimbaji kwa sababu ya harakati nyingi nyingi nyingi. Hizo harakati na zipungue, zinazowafadhaisha zimepatikana, zimepatikana. Punda wakapatikana. Sauli akatulia kwenye karamu, nabii akatamka tamko la kimbinguni ya kwamba sasa majeshi ya Israeli yamepata jemedari. Sema amen. Katika wewe Sauli, na isitoshe Israeli imepata mtawala katika wewe Sauli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo the donkeys, masheka talaba, it was not by coincidence kwamba wamepotea. Walipotea wakati ambapo alihitajika kupatikana mfalme. Sema amen. Sasa kuna punda nyingi ambazo zimekaa mahali kwa muda mrefu, zinafaa kupotea kidogo, mfalme apatikane. Sema amen. Kuna punda mam zimekaa kanisani sana, hazijui kufunga, hazijui kwenda kichakani kutafuta Mungu siku 7, hazijui kugomea chakula na maji. Punda wa namna hiyo ndio nimekuja wapatikane. Sema amen. Maana punda wanaashiria a certain grace of intercession. Hallelujah. And intercessors are people set apart for a purpose to stand in the gap. You cannot always be available as you stand in the gap. There should be a time when you are lost.
Unafaa upotee wakati fulani. Sema amen. Kama kuna mlima karibu ambao unafaa kupotelea huko, hebu potea Bwana. Sema amen. Kama kuna handaki unaweza ukaenda ukajificha kama pango la Adulam, tafuta huko uingie. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji punda zipotee wakati fulani ili Sauli akutane na nabii na utawala umkalie. Ni punda zipotee ndio zipatikane. Sema amen. Wangapi wanapenda maombi kwenye hii nyumba? Kwa hivyo nina punda wa kutosha. Uliza punda mwenzako habari gani? Habari gani? Shida ni kwamba punda wako aina mbili. Kuna punda wa nyumbani na punda milia. Sasa punda milia kazi yake ni uzuri na maridadi, lakini hafanyi kazi ya punda. Kazi yake ni kuweka kope ndefu na kupaka wanja kupitiliza na kuvaa viatu vya juu sana na kuhakikisha shepu haipotei, lakini hataki kupotea vichakani. Sasa sikuja kuongea na punda milia, nimekuja kuongea na punda wa kazi, punda wa kusudi, punda wa jukumu. Pokea neema ya huyo punda leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Tuna wamama nyumbani ambao wana mzigo wa punda wa kubeba hiyo familia na magoti yao. Ninaomba wakati mwingine ukimaliza kuandaa watoto wakaenda shule, hebu ondokea hiyo kitchen na masufuria kidogo, nenda kwa chumba cha juu kajifiche masaa 3 ili mafuta yampate mumeo. Potea kidogo mama, potea kidogo. Wa baba mpo? Fathers, are we there? Sio kila saa uko hapo kitandani, kila wakati unapapasa. Hebu saa nyingine potea kidogo ili kusudi la Bwana litimie. Let the donkeys be found. Receive the grace of a donkey this afternoon in the name of Jesus. Ikukalie. Sema amen. Punda liko tu, minguruwe inalishwa iko hapo ikinona, mabata yako hapo, mabata mzinga yako hapo. Na we punda, badala ya kwenda sokoni huko, badala ya kupotea kidogo, upo kila wakati unalishwa pamoja na hapana, ninakuja kufurusha punda waliokaa muda mrefu. Ingieni vichakani mumtafute Bwana. Poteni kidogo kwa maombi pia. Punguza weight, si kwa mazoezi ya jogging pale kwa estate kila wakati. Potea kwa kusudi la Bwana. Sema amen. Tumepatana mpaka hapo. Vijana Bwana, poteni ili kusudi la Mungu lipatikane, ni mpotee. You are too much available online. You are chatting too much. You are TikToking too much. Vinasinya. Poteni kidogo. Hakuna ubaya kuwa gadget free for 1 week. At least WhatsApp nayo ijue huyu mtu ameenda kuomba. TikTok nayo ijue kuna mtu yuko kwa Bible study ya kibinafsi. Hizo punda sizipotee. Sauli anatakiwa atiwe mafuta, lakini atatiwaje kama hakujapotea punda? Si ni punda wapotee? Ndio huko vichakani huko kupatikane divine direction na connection ya mtafutaji wa punda na nabii aliyebeba kusudi la Mungu juu yake. Na walipokutana tu hivi, wakaambiwa punda nao na warudi nyumbani.
Assignment accomplished. Punda wanarudi nyumbani. Mama tuwekee mikono. Mama tubariki tena. Na tukukienda enda vibaya tuwapotea tena. Hili taifa mahali limefika linahitaji mapunda wenye wanaweza kupotea. Hatuwezi sote kupatikana kwa streets ati tunalilia haki yetu. Hapana. Hatuwezi sote kuingia kwa mtandao wa X tukimsuta rais. Hapana. Tunahitaji punda ambao wana mzigo, ambao wana kusudi, watakaopotea ili kusudi la Bwana alikuwa established. Semeni amina. Wale punda wenzangu, pungeni mkono mseme tutapatikana. Shakatalabazaya. Utukufu na Bwana aketie kwenye kiti cha enzi. Oh, Yesu akitaka kuingia katika mji wa Yerusalemu, alitaka kuingia kwa njia ya unyenyekevu, ili kusudi lililowekwa katika unabii wa nabii Isaya, nabii Zekaria kwenye Zakaria 9:9 uweze kutimia, ya kwamba kuna mfalme wa utukufu aingiaye kwenye mji na utukufu, na amepanda juu ya mwanapunda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa wakati Kristo alitakiwa kuingia katika ule mji wa Yerusalemu, hakuhitaji farasi. Sema amen. Hakuhitaji Range Rover yenye open rooftop. Hakuhitaji Benz. Alihitaji punda. Lakini shida ya punda aliyetakiwa alikuwa amefungwa. Sema amen. Hebu ongea tena, let the donkeys be found. Sijui zimefungiwa wapi, na masaa ya mfalme kuingia yamefika, na kuna farasi wako huru, hataki. Kuna mwenye estate mkubwa na magari anaweza peana V8 ya white ili mfalme aingie, hataki. Mfalme kuingia kwake anahitaji punda, lakini punda amefungwa. Let the donkeys be found. Si mahubiri, ni ombi. Shatalabakaya. Let the donkeys be found for the king to enter into the city. Let the donkeys be found. For the prophecy to be fulfilled, let the donkeys be found. Huenda ikawa you are a donkey but tied. You are there but not functioning. You are there lakini ulikwazwa zamani, ukaudhika na kiongozi wa kwaya, alikujibu vibaya pale kwa mazoezi, alikutamkia neno likakukwaza. Pengine mahubiri ya mmoja wa wahubiri hayakwenda vizuri na wewe umefungwa. Nimekuja niseme, unachelewesha mfalme kuingia wewe. Unachelewesha mfalme. Hiyo Jerusalem hiyo inahitajika mfalme aingie, na chaguo lake ni wewe ambaye umefungwa, ambaye una uchungu, ambaye una hasira, ambaye una kisasi. Leo huyo mfalme wa wafalme anaamrisha ufunguliwe, anaamrisha ufunguliwe ili kusudi lake litimie. Jina la Bwana libarikiwe. So for the prophecy to be fulfilled, let the donkeys be. For the purposes of God to be discovered over Saul, let the donkeys be. Receive the anointing to discover your time, to discover God's timing. And I believe this is the timing of God. Let the donkeys be found. I don't care ni nani aliyekufunga, ni nyororo Za namna gani zilizokufunga? Pengine bado una nyororo za mila, za desturi, za utamaduni. Pengine kisomo chako kimekufunga. Let the donkeys be. Let this donkey be found now. Donkey wa hii keyboard, let them be found. Akuje haraka haraka akalie mahali kwake. Jina la Bwana, punda mmoja amepatikana. Pigieni makofi, pigieni makofi. Washakatala. Tutahubiri pamoja na wewe. Sema amina. Yaani mfalme anataka kuingia. He wants to introduce you into your next level. He wants to introduce you into your destiny. He wants to introduce your family into another atmosphere. Lakini he has to use a donkey, but the donkey is tied. Hallelujah. Please be available when duty calls. Please be available. You have so many excuses. Una visababu vingi sana. Sema amen. Umetoa udhuru ya kutosha. Ukipewa ibada, hata kama sio ile yenye watu wengi, patikana ukahudumie kwa uaminifu. Ukipewa assignment, hata kama ni kutuma kwa kanisa ambayo ni mara njia yake haina barabara, patikana uende. I have come to untie the donkeys now because the king has to enter into the city. The king has to introduce you into your next level. Let the donkeys be found. Shalase katabayaba. Sema amen. Hatuwezi kuwa na wahuduma wa ibada kubwa kubwa na wahuduma wa ibada ndogo. Haifai kuwa hivyo. Haifai kwenda namna hiyo. Mbona unachagua sana? Sadaka hata za lunch hour hesabu pia, usingoje za Sunday peke yake. Accounts hata ndogo ndogo, wajibika. Usingoje pesa kubwa kubwa ndio utakuja kuwajibika. Kama unatoa fungu, toa hata kwa kile kidogo ulicho nacho. Ukiwa milionea, roho uliyoipanda kutoka utotoni utavuna mavuno yake hapo ukiwa milionea. Ukikosa kuweka misingi wakati wa uchache, hautaweza kustahimili wakati wa wingi. Jina la Bwana libarikiwe. Ili Mungu aende na sisi kwa hatua zake za kiungu, hatua kwa hatua, yule punda anayetakiwa na apatikane. Haleluya! Hivi mfalme yuko tayari, mbingu imeshafadhili kuingia kwake, majira yake yalitabiriwa, yamewadia na yamefika. Shida ni punda wa kuingilia mama amefungwa. Yupo lakini amefungwa. Ana uwezo lakini amefungwa. Kwa nini tuje tuchangishe mabati moja moja, mabati moja moja, wakati una capacity ya kusimamia mabati yote? Ibada tufunge tuondoke. Capacity unayo, lakini punda wewe umefungwa. Neema unayo ya kuwa mwaminifu hapa ili Mungu akuthamini na neema zingine za madhabahu za kimataifa, lakini umefungwa. Una uwezo wa kumbeba mfalme na kumintroduce kwa watu wengine, lakini una ujuaji mwingi sana. Hata huendi kwa watu ambao hawakusoma, hata huendi maeneo ambayo hayana allowance ya kutosha. Huyo punda leo kwa amri ya Bwana na afunguliwe, vifungo vikatike, nyororo zikatike, huyo punda na apatikane ili mji uingilike huo. Sema amina. Lift up your right hand and say, Lord, from now I will be available. Grant me the grace For availability in the name of Jesus. Join your hands together as you speak in tongues for a minute. Speak in tongues for a minute. Rikaprahande bazaya. Kotante basia katai. Piaka talamose katalaba. Mikente basia katai. Rekamante bazaka talaba baba. Kila punda aliyefungwa chini ya upako wa namna hii na afunguliwe sasa. Aliyezuia kusudi la Bwana na afunguliwe sasa. Aliyeufunga moyo wake ukawa mgumu na afunguliwe sasa. Mataifa yanakungojea. Mataifa yanakungojea. Mipaka yako itavunjika. Neema ya Bwana na ikufungue. Rikaprase katai yandezeketepa. The name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Let the donkeys be. Hey, Mashakatala. The donkeys who used to be available, they are no longer available. They want to park their expensive machines, but never available when duty calls. Akaseka ya handa bazaya. Akipangwa lunch hour, hapatikani, too busy. Mwandalieni seminar, mulete watu wote. He will be available. Mbona punda wewe unachagua matukio wewe? Naomba kwa jina la Bwana, hizo nyororo zilizokufunga zifunguke kwa jina la Yesu. Njoo utumike na urembo wako Bwana. Njoo utumike na nafasi zako. Mfalme anakuhitaji. Na ujue ukimbeba mfalme kuingia katika mji, akiheshimika yeye na wewe unaheshimika. Akiimbiwa nyimbo za sifa na wewe unapata nyimbo hizo. Wakiimba hosana, hosana, mbarikiwa ni wewe, na wewe na sura yako ndefu pia nawe umetandikiwa red carpet, umetandikiwa na matawi. Naona ukiheshimishwa katikati ya boma lenu kwa sababu nyororo zimekatika. Akipewa chai mfalme, na wewe utaandaliwa meza katikati ya watu waliokuzoea. Somebody celebrate the Lord. I declare under the anointing, let the donkeys be found. Let the donkeys be found. Let the chains break. And there's a katalaba. Pana donkey na uwezo pale. Funguliwa, funguliwa. Kuna donkey na nafasi pale. Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Mfalme aingie juu yako. Aingie juu yako. Umenyamaza kimya, lakini wao wanaimba si kwa sababu yako, kwa sababu ya yeye uliye mbeba. Huyo mhubiri anasimama hapa, hakuwa anajulikana. Babangu hakuwa mkulima wala hakusoma, haikujulikana kama kati ya wanawe kuna mmoja atainuka inuka, lakini zile nyororo za punda zilipokatika, na sisi tunaandika kitabu ngange. Ayekatahande bazakata. Let the donkeys be found. Let the grace locate you now. Let the oil locate you now. Let the donkey be seated for a while. Shakatalaba. Naliwe ombi la moyo wako. Hey, jamani, tuna mfalme hapa amekataa farasi. Tuna mfalme hapa amekataa TX. Tuna mfalme hapa amekataa Range Rover. Anataka punda, anataka punda, anataka yule ambaye hajasoma, anataka yule ambaye hakujua kuvaa, amfundishe kuvaa. Anataka yule ambaye hajui Kiingereza, ambambanyie sentensi. Yeketa hande wazaya kata. Let the donkeys be. Hey. Wamama bebeni mimba, mkizaa mupatikane. Haitoshi huduma ya kutuzalia, zaeni na kwa ufalme pia. Let the donkeys be.
Wekeni makeup na foundation, msije mkaonekana kama makunyati huko barabarani. Pendezeni, lakini mwisho wa siku mupatikane. Hai, patikaneni Bwana. Tukiweka revival mupatikane. Tukiweka maombi ya usiku mupatikane. Fungeni hizo biashara. Si tumesema punda zipotee kidogo ndio zipatikane wakati wa sawa. Hiyo kilichokufunga ninakifungua, hiyo nyororo yako ninaikatakata. Patikana na pesa zako, patikana na elimu yako, patikana na nafasi zako, patikana hata kama hauna kitu, njoo upate kitu kwa yeye utakayemubeba. Ukimfanya ajulikane, atakufanya ujulikane. Ukimtambulisha kwa mji, atakutambulisha kwa wafalme. Naomba hao punda waliofungwa wafunguliwe ili sasa waanze kupatikana. Sema amen. Glory to the Lamb of God. That is the second encounter. The third encounter, Prophet Balaam. He's on an assignment, a tough assignment. He has been hired by King Balak to go and curse the blessed people. Amekataa kataa, lakini amri imetoka kwa mfalme. Amekataa, imebidi Mungu amwambie enda, nitafanya vitu vyangu mbele. Sema amen. Nitaenda kubadilisha hiyo decree huko. Numbers 22. Jina la Bwana libarikiwe. I think it is 23 if I'm not mistaken. Lisaka Talaba. Take us there. 22, 21. 22. And go say to Balaam, you shall not go with them. You shall not curse the people, for they are what? For they are blessed. Hasa hii mission ilikuwa ngumu sana kwa Balaam. Alikuwa amekataa, lakini sasa Mungu akamtembelea usiku, akamwambia sasa we nenda tu, mimi bado ni Mungu hapa na nitakuwa Mungu huko. Jina la Bwana libarikiwe. Amri ni ya mfalme ya kwenda kulaani, lakini watu ni wangu. Kabla watu wawe wa mfalme, watu ni wa Mungu. Kabla wa Kenya wawe chini ya utawala wa President Ruto, wa Kenya ni wa Mungu. Na huyo mfalme pia amewekwa na Mungu. Kenya haijalaaniwa. Kenya imebarikiwa. Kenya haitang'ang'ana. Kenya itatoboa. Huenda tukawa na utofauti kwa kitambo kidogo, lakini wale punda wanaofanya mambo yaende wakipatikana mahali pao, Kenya itakuwa crowned tena na utukufu utarudi kwa Kenya tena. Na itangazia nchi yangu iliyonizaa, hii Kenya imebarikiwa na wananchi wake wamebarikiwa. So Balaam ili aende, akatandika punda wake, akaandaa punda wake. Sema amen. So the donkey is useful. Sema amen. Akaangalia Balaam, kuna mifarasi alibarikiwa nayo, kaacha. Kuna kajeta alibarikiwa na rais wa Marekani, alipoenda kumwombea alikuwa na kidonda kikakauka, akapewa kajet kama love offering. Ameiacha Balaam, akasema nifungulieni punda wangu na watumishi munipatie. Huyu punda na siri nyingi zangu. Punda amevumilia mengi. Hao wengine tukifika kwa hoteli, nikilala hoteli kubwa na wao wanataka hoteli kubwa, lakini huyu punda wangu hata anamfunga chini ya mti na anatulia, anangoja saa ya safari kuendelea. Si hao punda wapatikane. Na vipunda vyangu hapa nilibeba kutoka Kilifi. Nimewekwa hoteli nzuri na Pastor Gidi, courtesy of Mama. Punda zangu zimelala kwa karumu ka 10, 10 by 10, lakini wameendelea kuwa pamoja nami.
Wabarikiwe. Tumekula breakfast mpaka nasema hii tunaweza kula watu watano. Sijui huko wamekula maandazi ama makanda moyo, lakini ni punda wangu waaminifu. Nikamwambia leo punda wangu ibada ni Lord's Gathering. Tutakuwa hapo leo. Sadaka zetu tutatoa hapo. Machozi yetu tutatoa hapo. Si Mungu akupe punda mwaminifu. Pata punda mwaminifu. Punda anayeficha madhaifu yako. Punda anayekuombea. Punda anayekuvumilia. Wahubiri tuna tabu nyingi sana. Sema amen. Tuna mapungufu ya kutosha. Maana kila nabii ana upara wake. Kila nabii ana upara wake. Na saa nyingine tunachekwa alafu tunalaani kwa hasira. Kila nabii ana hasira zake. So tunahitaji punda aliyetuzoea. Hawa mama wanaotunza mafuta wabarikiwe. Wake za wahubiri mbarikiwe. Nasema mbarikiwe. Ninyi ndio punda wetu wa karibu sana. Mnaoelewa mnuko wa nyayo zetu ni nyinyi mnajua. Mnuko wa socks zetu nyinyi mnajua. Nyinyi punda, nyinyi mbarikiwe sana. Akatandika punda wake. Akamwambia twende kwa safari. Wakaenda na safari. Kwa sababu ujumbe wangu hauko hapo. Mara ya kwanza Balaam akatokewa na malaika aliyefuta upanga kutaka kumuua kwa sababu ya ajenda anayoenda nayo si ajenda ya Mungu. So malaika wa Bwana anampinga, lakini Balaam hakumuona yule malaika, ila punda ndiye aliyeona. Sema amen. Akamkwepesha kando ya njia, kaingia kwa shamba la mizabibu. Hajui ni kwa nini, kumbe punda ameona hatari. Sema amen. Na ameona upanga uliofutwa kwa ajili ya bwana wake, akamkwepesha. Mara ya pili, ai, shakatalabaza, malaika amejitokeza tena mahali pembamba sana, ambapo huku ni ukuta na huku ni ukuta, hawezi kupita kwingine. Lakini hata hapo punda akamkwepesha, akaumia mahali palipo na paja, lakini akawa salama. Huyu Balaam akakasirika, akampiga punda, na si mara ya kwanza. Ile mara ya kwanza alimtandika punda akanyamaza. Mara ya pili akamtandika tena na punda akanyamaza kimya. Sema amen. Mara ya tatu upanga umemlenga umuue, lakini punda akapiga break, akamwangusha Balaam, akamfunika kifudifudi, upanga ukapita juu na pia akaponea, na punda akaponea. Lakini Balaam hakuelewa kinachoendelea na hakumuona malaika hata mara hii. Akafuta upanga, akafuta fimbo yake, akamtandika kwa mara ya tatu. Alipomtandika huyu punda akasema ndani ya moyo wake, hapa tulipofika na mahali tunapokwenda, nikigomea safari nitaharibu kusudi la Bwana. Ninapiga moyo konde, nitamfikisha mtumishi wa Bwana, lakini ninaomba anijibu. Bwana akafungua kinywa cha yule punda, akamwambia, je, mimi sijakuwa punda wako mara hizi zote, miaka yote hii? Si mimi nimekuvumilia? And the Lord opened the mouth of the donkey, and she said to Balaam, what have I done to you that you struck me these three times? In the name of Jesus, I pray for all the donkeys in this place. A time for you to be quiet is over. Let the donkeys open their mouth and speak now. In the name of Jesus. Mkiona mambo hayaendi vizuri, badala ya kutusema sema na washirika wenzenu, simfungue vinywa mbele za Bwana. Mumwambie Bwana fanya kitu. Mumwambie Bwana kuende vizuri. Let the donkeys begin to speak now. Pokea neema ya kusuluhisha mambo kwa njia ya hekima, kwa njia ya busara, na iwe hivyo. Najua vijana wako wanakuwa vibaya, mavazi yao si mazuri, lakini usiwachukie na usiwalani. Fungua kinywa kwa hekima, watasikia, watarekebisha. Hata kama una neno kwa ajili ya watumishi wa Bwana, fungua kinywa kwa hekima na busara. Ujumbe ukiwa na neema utasaidia. Let the donkeys be found. I want to finish. Sema amen. But Balaam akasema, wacha hata hivyo, ningekuwa na upanga karibu wewe, ningekumaliza. Masheka talabaza. Na punda pamoja na hayo, unajua asante ya punda ni nini wewe? So unayajua ni mateke, lakini punda huyu hakurusha mateke. Naomba msirushe mateke wakati mnafaa kuomba. Msirushe mateke wakati mnafaa kuongea. Mengine tunakaa tusuluhishe. Msirushe mateke, sema amen. Na hapo punda huyu akaendelea na safari. Walipofika ikawa nabii amefika, akakutana na wajumbe wa Balak, akapelekwa mahali, akataka madhabahu ziandaliwe, zikaandaliwa. Akapelekwa mahali palipoinuka vizuri, akawaangalia wana wa Israeli, ndio hao vizuri, platform imetengenezwa vizuri. Haya, Balak anamwambia nilaanie, dola nishakuwekea kwa akaunti yako, nilaanie haraka haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Na ikabidi Balaam yuko tayari, lakini ana maagizo kutoka kwa Bwana, ako under instructions. Anaambiwa hao watu uliotumwa kulaani nimebariki. Akasimama akasema, niko tayari kulaani, lakini nitalaanije watu waliobarikiwa na Bwana? Nitalaanije watu ambao wamebarikiwa? Hawa nitakanushaje baraka ya Bwana iliyo juu yao? Nikisimama kwenye madhabahu haya, naona watu ambao hawalaaniki hapa, hawafutiki kazi hapa, hawawezi kuwa wajane hapa, hawawezi kuachwa mayatima hapa. Walaaniweje hawa? Natangaza baraka, baraka ya Ibrahimu, baraka ya Isaka, baraka ya Yakobo. Natangaza huyo punda wa kufikisha masaa ya baraka asigome njiani, afikishe nabii mahali pa kutamka baraka. Barikiweni na Bwana, nyumba zenu zibarikiwe, uzao wa tumbo lenu uone heri. Rasekatalawazaya. Stand upon your feet. I want to declare something now. In the name of Jesus. Niwalaanije. Listen to me. Now the donkey stands for three things. I know I disappointed you to tell you to stand while I'm giving you the last 3 points. The donkey stands for the spirit of humility and submission. Some will say amen. Sema amina. I release the spirit of humility and submission in this house. Humility to the sons, humility to the fathers, humility to the daughters, humility to the mothers. The spirit of humility and submission be restored. If you honored our late father, please honor our mama. If you honor Pastor Gideon, please honor Pastor Wanyama. Please honor our pastors.
Receive the spirit of humility and submission. Rasekatalaba. Number two, the donkey stands for the anointing for service. The anointing for service. You are anointed to serve. You are not anointed to complain. You are not anointed to complicate things. You are anointed to serve. Receive the anointing for service. Receive the anointing for service. I declare the anointing for service. Whenever duty calls, be available for service. Whenever an assignment is given you, be available. Receive the anointing for service. And number three, the donkey stands for a grace to carry burdens. Grace to carry burdens. Resakatalaba. May you receive that grace. You are becoming a burden carrier from now. Hautatwika watu mizigo, utasaidia watu mizigo. Hautatatiza maono, utabeba mzigo.